الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم ضعيفة عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. قال العلامة السعدي رحمه الله: يقول تعالى مبينا أن المتخلفين من المنافقين قد ظهر منهم من القرائن ما يبين أنهم ما قصدوا الخروج للجهاد بالكلية، وأن أعذارهم التي اعتذروها باطلة، فإن العذر هو المانع الذي يمنع إذا بذل العبد وسعه وسعى في أسباب الخروج ثم منعه مانع شرعي، فهذا الذي يعذر. وأما هؤلاء المنافقون فلو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة، أي لاستعدوا وعملوا ما يمكنهم من الأسباب، ولكن لما لم يعدوا له عدة علم أنهم ما أرادوا الخروج، إلى آخر كلامه رحمه الله. أيها المسلمون، هذه الآية أصل في أخذ العدة من جميع الأمور، ولو أنها أنزلت في الجهاد في سبيل الله، لكن العبرة عمومها. أصل آية imeshuka kwenye jihad fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake yauma Tabuk lamma takhallafu, wachana nao, turuku haula, hao hawakujipanga kutoka, wala hawajanuia kutoka, wala hawako tayari kutoka. Sasa hizo adhar wanaokupa, naumwa hivi, buyutuna aura, hizi ndio udhuru waliotoa. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake wachana nao, hawakutaka kutoka. Law aradu al-khuruj la a'addu lahu 'udda, wangechukua maandalizi. Lao wangelikuwa wao wana nia na wameamua wataka kutoka na Waislamu kwenda vitani, wangefanya kama wenzao masahaba, wangefanya kama masahaba, tafute rahila, tafute zad, tafute uhba ya safari. Wao wamekaa mpaka sasa imesimama haq, amkwa ule umwa ule hivi ule hivi, nifaq wal iyad billah. Kwa hiyo hii aya dalilun wadhih ya kuonesha kwamba anna al-istidad as-sabiq يعني للأعمال يجعل الإنسان ناجحا فيه ومستمرا فيه. Hii ni qaida wa asl adhim kwenye hii aya, kwamba jambo lolote lataka akhdhul uhba wal-udda wal-atad wal-istidad, thumma ndo Allah yuwaffiquk kulifanya na kulifanikisha jambo kama hili. Lakini lao utawacha asbab yale jambo, Utawacha matayarisho ya ile jambo, fil ghalib lam yuwaffaq hadha ar-rajul, hafikiwi ambaye kwamba hakueleta al-istidad as-sabiq. Na maalumun hata kwenye umur duniawia sisi tufahamu kwamba hata jambo lolote ambalo ni zito liko mbele la kidunia yahitaji matayarisho, yahitaji matayarisho. Hadha wadhih, na kila mmoja anafahamu. Hata mtu mathalan akiwa na musabaka, fi musabaka kwa mfano ya riadha, au fi musabaka hata kama za kisheria ya Qur'an kwa mfano, tajidu shuhur yasta'id, yuraji' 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 mahfudhat, yu'iddu 'uddataha, labud yu'iddu 'uddataha. Ambaye ana musabaka ya jari ya riadha, tamkuta siku kadhaa anajikondesha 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 ndio akimbie mwepesi. Hata alhayawanat yudhammarun, alfaras yudhammar kwa sababu nini? Ya kwenda mbio. Haya yote ni al-atad wal-udda wal-istidad. Lidhalik kuwata maandalizi ya jambo sio sifa nzuri. Kuwata maandalizi ya jambo kisha kutoa nyudhuru ambazo hazina maana, hii ni sifa ya ahli nifaq. Allah Subhanahu wa ta'ala amewasifu hawa almunafiqun. Jambo kubwa liko mbele yao hili la jihad, thumma taraku al-udda. Na ndio maana Allah قال walau aradu al-khuruj la a'addu lahu 'udda lakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum. Bora Allah alichukia hawa watoke na wewe, hakutaka watoke na wewe. Fathabbatahum, akawafanya wakae wasitoke naye, akawaletea hizi nyudhuru ili ndio wakae, maana wakitoka watakufanya na wewe pia usipigane vita kwa ukorofi wao, mbora wakae. Lidhalika ulama istambatu fiha anna min alamat haula tarku al-udda wal-atad wal-istidad kwenye ibada kubwa kama hizi. Wakadhalik aidan nahnu ala washak shahr Ramadhan, ala washak shahr Ramadhan, na sote tunajua kwamba shahr Ramadhan يحتاج العدة والاستعداد والأهبة، لا بد من ذلك. Huwezi kuingia tu هذا الشهر بدون عدة بدون استعداد، هذا يدل على ضعف في الإيمان. Na ni alama ya hawa watu, alama ya hawa watu wao hawajitayarishi na msimu za khairi. Ndio maana Allah akawafedhehesha kwa hii sura, akawakashifu. Hii ndio tabia yao, jambo la kujitayarisha wao hawataki. Kisha lile jambo limefika kwamba min udhruhu min udhruhu min udhruhu wa hakadha. Wa hadha amun fi kulli alibadat. المسلم المؤمن العاقل يستعد ويهيئ نفسه ويجهز نفسه kuingia kwenye mawasim kubwa kama hizi. الآن عندنا رمضان في الطريق، أسبوع القادم inaingia Ramadhan. Utaniambia mimi hivi, wewe hufai kujiandaa na lolote na mausim adhim kama huu? Hii ni alama ya watu ahli an-nifaq wal iyad billah. Lakini wallahi al-mu'min, utasoma sira ya salaf as-salih 6 ashhur qabl, anajitayarisha na Ramadhan, anajihadithia matayarisho ya Ramadhan, matayarisho ya Ramadhan. Wengine sisi henda mpaka bado wiki moja, bado mwezi mmoja, ushtuka yani mtu hajajipanga na msimu mkubwa kama huu. Na hii ni alama hawa, hii ni alama. Lakini mu'min ma yansa, ma yaghful kwenye mawasim kama hizi. Kwa hivyo Allah Allah, hizi ni tabia mbaya za kutojiandaa na mausim kama hizi. Ni sifa mbaya, si sifa za watu wazuri, ni sifa za ahl an-nifaq. Na sote tunajua uzito wa siyam na ukubwa wake na fadhila zake. Wallahi lazima maandalizi. Bila maandalizi utaanguka fi hini min awali, utaanguka. Maalumun anna as-siyam يصوم الروح والقلب ويصوم الجوارح. Viungo huwa vafunga na moyo wafunga. Hadha wazi, na kila mmoja anajua kwamba viungo vafunga ina somo yake, na moyo pia una hadhi yake ya saum mpaka ufunge. Na ikiwa hali ni hiyo, hata kwenye istidad, hata kwenye matayarisho, moyo mpaka utayarishwe kwa Ramadhani na viungo mpaka vitayarishwe kwa Ramadhani. Hadha huwa.
Kama annahu yajibu al-istidad lis-siyam ruhiyan wa badaniyan, kadhalika yajibu al-istidad lis-siyam ruhiyan wa badaniyan. Hadha huwa. Illa ukitoelewa mambo kama haya au haqaiq kama hizi, basi hawa ni wale grupu ya kwanza wanaoanguka Ramadhani. Wiki ya kwanza utakuta kwisha, washatupa silaha, intaha amruhum. Limadha? Walau aradu al-khuruja la a'addu law udda. Hawa kujitayarisha pale wenzao jitayarisha, wao hula mfungo, hula starehe, wasema tufunge tumalize anasa na tumalize shahawat, wal iyad billah. Al'an sasa safari imeanza, wiki ya kwanza huyo washatupa silaha ndao zao, shachukuliwa na maji khalas. Limadha? Lihadhihi alfi'l alladhi huwa fi'l almunafiqin. Na hii tabia mbaya wallahi, ma yajuz. Ramadhan, yale ambayo kwamba tunaoyajua kuhusu Ramadhan ni mengi, lakini machache yatakao kukuchochea ujiandae ni kama gani? Yatosha kwamba haya huu mwezi ndio mausim al-kafarat as-sanawiyya. Yani sasa hii tuelekea kwenye msimu wa kafara ya mwaka, kwenda kufuta madhambi yako mwaka mzima. Kwenye huu mwezi ziko asbabu nyingi za wewe kuzifanya utafuta madhambi yako biidhnillahi ta'ala sana kamila ila Ramadhan qad, kutoka Ramadhan mwaka jana mpaka hii. Sasa ikiwa hali ni hiyo, kwa nini jambo kama hili halitaki maandalizi? Ala budda min al-udda, tena yataka yaandaliwe sawa sawa, sio maandalizi ya kiholela bwana. Mtu ajipange sawa sawa. Ndio maana Shaaban. Hii Shaaban ukiitumia vizuri, wallahi waweza kujua hali yako Ramadhani itakuwa, waweza kujua hapa hapa. Jiangalie Shaaban ulivyoishi. Ona Shaaban ulivyoishi. Hii ndiyo picha yako Ramadhani. Hata usidanganywe na mtu. Na ile picha ya kujifanya baada ya wiki Ramadhani itakuondokea. Ramadhani kiingia utamwona miangata misahafu zishindo, mpatie wiki moja tu. Huyo ashatoa mali. Limadha? Shaaban hakuwa hivyo. Rajab hakuwa hivyo. Sasa mambo hakuyazoea, amekwenda kuyapapia mwezi wa Ramadhani ikianza, mbio utamwona wazi. Utaona siku ya pili, siku ya tano tu yule humuoni tena. Limadha? Lam yuwaffiqhu Allah. Kwa nini? Sura yake huku nyuma ilikuwa hivyo. Shaabani, Rajab huku ilikuwa hali yake ni hiyo. Sasa wewe atarajia Ramadhani mtu kama alete nini? Hata leta kitu. Kwa sababu siri ya masala mpaka tawfiki ya Allah subhanahu. Si kitu chako wala kuamua kwako wewe. La budda min tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anawafikia hao walijitayarisha. Ambao hawakujitayarisha kwa Ramadhan lam yusibhum at-tawfiq. Hadha wazi, na kila mmoja anafahamu muktadha hiyo aya. Vile vile sababu ya kutufanya nastaid li hadha ash-shahr al-azim, ndio mwezi pekee ambao ndio siaha ya mu'min. Ramadhan, saum Ramadhan, hadha shahr siyahatul mu'min. Ulama wanaita ni mwezi wa kwenda matembezi. Mu'min aenda matembezi mwezi gani? Ramadhan. Umechoka miezi yote, sasa wataka kupumzika, wataka kwenda siaha, wataka kwenda utalii. Mu'min utalii wake ni mwezi wa Ramadhani. Hapo ndo utalii. Hutembea, akaingia kwenye siyam, akatembelea sala, akatembelea adhkar, akatembelea Qur'an. Yani siaha ruhia. Siaha si lazima mwili tu usafiri uende zako, moyo pia wataka ufanye siaha uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na siaha yake ni Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul at-taibuna al-abidun al-hamidun as-saihun ar-raki'un al-aya. Jam'un min al-mufassirin qala السائحون قال هم الصائمون. جمع من المفسرين قالوا السائحون هنا الصائمون. Sasa mu'min hufurahi kwanza yuenda mwezi wa siaha, ndio imkutakuta shughuli zake nyingi za kidunia amewacha, amejifunga na msikiti na ibadat. Limadha? Kwa sababu yeye yuko siaha, yasihu ila rabbi subhanahu wa ta'ala. Sio siaha nyingine ambayo watu wameizoea. Hii ndio raha ya mu'min, moyo kwenda. Lidhalik, ikiwa mwezi hali yake ni kama hii, ni mwezi sisi kwenda siaha, kwenda kwa Mola wetu, kwa nini usijiandae na mwezi kama huo? La shakka hadha min al-aib wat-taqsir. Mpaka uambie Ramadhani hiyo imebisha, ndio mtu ameshtuka sasa, atafuta mswahafu kukuta vumbi, atafuta nini, lakini ma yanfa'ak. Ukiingia mwezi wallahi wiki ya kwanza utaanguka. Limadha? Ma mutaawid, hajajiandaa, hajajitayarisha. Lidhalika yuhrimuhu Allahu at-tawfiq. Ibadallah, Al-istidad naw'an. Matayarisho ya Ramadhani ni aina mbili. Aina mbili. Awalan yataka istidad qalbi, ruhi. Moyo wako tayari mwanzo lazima ujitayarishe kimoyo kwa Ramadhani. Na matayarisho ya kimoyo yafanywa vipi? Awalan luzumu ad-du'a. Luzumu ad-du'a fi thalathati umur. Jilazimishe kuomba mambo matatu. Mambo matatu. Haya ni matayarisho ya kimoyo ya huu mwezi. Uombe al-amru al-awwal su'alu Allah bulugh hadha ash-shahr. Haya katika matayarisho ya kimoyo. Kutoka Shaaban huku nyuma wamuomba Allah kwanza nifikishe Ramadhan. Allahumma ballighni Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan. Hadha la budda min dhalik. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kule kufika Ramadhani, hadhi neema bila shaka. Na hayo ni matayarisho ya kimoyo. Vile vile su'alu Allah vile vile at-tawfiq lil-amal as-salih fi. Kufika Ramadhani si hoja. Wangapi pengine tutafika hapo? Wengi tutafika. Lakini hal huwa muwaffaqun fihi wala la? Hii jambo la pili pia wahitajia, mimi na wewe tuhitajia. Tumuombe Allah, su'alu Allah at-tawfiq lil-amal as-salih fihi. Sio kufunga tu mujarrad, la, tuwe wenye kufanya amal salih kwa wingi mwezi kama huu. Na hii mpaka muombe Allah yaftah alayka hadha albab, wa illa anta dha'if biduni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usijikue. Asa yote haya ni matayarisho wa utayarisha moyo wako kwa kumuomba Allah akuwafikie al-amal as-salih. Wa illa wengine ndani ya Ramadhani ma yuwaffaqun, bal huchuma madhambi, ya'suna Allah aslan fi al-ma'asi ghariqin hum fi hadha ash-shahr. Na jambo la tatu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala su'alu Allah al-qabula lil-a'mal. Baada ya kufanya muombe Allah akupe takabuli yale aliyofanya Ramadhani yote yawe yamekubaliwa. Wallahi haya ni mambo matatu muhimu jiddan, lazima sisi moyo wetu uzunguke hapo. Usiingie tu kusema ah, mimi Ramadhani nitafanya hivi, nitakuwa hivi, nitafanya hizbu zangu. Istain billah, istain billah, ud'u Allah yuwaffiqak. Muombe Allah. Wangapi hupanga paka timetable fulani, Ramadhani kiingia mimi asubuhi nitafanya hivi, mchana nitafanya hivi, jioni. Wallahi ataifuata siku moja mbili kwishi. Ataifuata siku moja mbili tatu, utamwona shachoka. Kwa nini? Amejitegemea mwenyewe, hakumtegemea Allah. Walmu'min ya'tamid ala Allah subhanahu wa ta'ala an yu'ina. Na hii ndio kutayarisha moyo wako, huko ndiko kutayarisha moyo wako. Vile vile katika matayarisho ya kutayarisha moyo, taallumu ahkami siyam. Lazima ya kabla Ramadhan ujifunze baadhi ya ahkamu siyam. Sio Ramadhani imeingia wewe waingia hujui siyam imsaki anza lini, hujui iftar lini, hujui mufattirat siyam, pengine ataparaga mambo yanafungua somo yeye hajui. Hadha la la yajuz, la yajuz. Kwa nini? Lianna alilma musahhihun lil'a'mal. Hivyo wanavyosema ulama. Wallah law yasum wahid wa huwa jahil بالصيام وصام بطل صومه, صوم yake ni batil. Kwa nini? Imekosa sharti muhimu min shurut al-ibada wa huwa al-ilm. Wa huwa yasum wa huwa jahil, amaluhu batil, kwa sababu al-ilm huwa al-musahhih lil-a'mal. La iman bila ilm wala ibada. Hiyo imani yenyewe pia taka ilm, min shurut al-iman al-ilm. Kif ibada? Amkuta mtu jahil ameingia Ramadhani afunga kiujinga, maliza kiujinga, yeye hana mambo, la somuhu batil, ma yasih wallah, ma yasih. La budda ajue anafunga vipi, ajue mufsidatu siyam, ajue imsak lini, ajue iftar lini, ajue ma yukra fi siyam. Si tukae Ramadhani kila mwaka ukiingia, mimi nilifanya hivi, nilifanya nini, hukumu yake? Utajibu suala moja miaka zote. Subhanallah, sisi hatuelimiki bwana, miaka yote miaka nenda maswala yale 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 yale. Hii ni dalili kuonesha johal, hatusomi. Na ndio maana tukila Ramadhani tunayauliza hayo hayo, nitalipa vipi, nitalipa vipi, nitalipa vipi, na kila sana jawabu ni ile ile. Hii ni dalili ya wazi kuonesha hatuna ihtimam wala hataki kujua. Ni somo ikifika si tuingie, tutakavyokwenda yalla twende. Wa hadha la yajuz. Hii ni taksir kubwa. Basi tukae tukijua kwamba hakuna ibada yoyote itasihi bila ilmu. Kama hauna ilmu nayo ni batil batil, la yajuz wala yasih hadha al-ibada. Vile vile al-istidad al-akhar ni istidad al-badani. Sasa istidad ya kimwili, hiyo ni ya kimoyo. Usome ilmu, Uwe na nia nzuri Ramadhan, ujitayarishe moyo wako kwa dua, kuomba hayo mambo. Thumma baada dhalik, mwili pia wataka matayarisho kwenye mwezi wa Ramadhan. Wa min al-istidad al-badani vile vile المعاودة على الصلوات الخمسة مع جماعتها. Kutoka Rajab, kutoka Shaaban, ujifundishe kusali kwa jamaa, kuhifadhi sala tano zisikupite ma'al jamaa, ili Ramadhani Allah kuhifadhi uweze kufunga pamoja na kusali. Wengi wetu utakuta wanaafikiwa kufunga, lakini sala za wapita, wallahi za wapita baadhi yetu sala kadhaa. Asri za kumpita mtu au dhuhuri za kumpita amelala, Isha za kumpita yeye amelala, kishtuka thuluthul layl, kisha isha imekwenda, ati amechoka ameshiba. Hadha ma yajuz ikhwan. Na haya mambo mpaka ujifundishe kitambo kabla ya Ramadhan. Ukuhifadhi sala tano kwa jamaa si rahisi, usiseme rahisi, si rahisi, mpaka mtu aliyojifunza akajitayarisha. Vile vile at-ta'widu ala siwak, lazima kwenye mwezi wa Ramadhani tujifunze mswaki. Utakuta wengine ufunga domo hapigi mswaki kuta mpaka jioni, hapigi mswaki. Sallallahu alaihi wasallam. Wewe mwenyewe ukifunga maida inatoa harufu mbaya. Thumma baada dhalik hutukui mswaki, wewe hupigi mswaki kuta mpaka pengine baada ya kufuturu ndio apige mswaki. Sasa mtu kama utazungumza na nani mchana? Nani atazungumza naye? Kila mmoja atataka kukurubia. Wazi lihadhihi ar-raiha al-kariha. فالإنسان يعاود نفسه الصوم السواك. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, kullu salah pige mswaki, wa fi riwaya inda kulli wudhu. Kwa hivyo kitawadha upige, ukiswali upige, ukitawadha upige, ukiswali, ukitawadha mara tano na ukiswali mara tano utapiga mswaki kwa siku mara 10. Allah akbar. Unzuru nadhafat alislam wa mahasin alislam. Mtu kama huyo hata akafunga adi, lakini mtu akihama mswaki atafunga. Wa ma dhalik hadhi min makruhat as-siyam, yatruk asnanahu wasikha, hapitisha mswaki, hadha la yajuz wa ma yanbaghi. Vile vile at-ta'wid ala qira'ati al-Quran, hayo yote matayarisho kimwili wa uandaa baada ya kupiga mswaki ujifunze kusoma Qur'ani walau yasiran, kutoka Shaaban, kutoka Rajab, zoea, anza kuweka mazoea na mswahafu. Sio jua tena sisi hali zetu, mswahafu kutoka Ramadhani hufunga moja kwa moja, lakini jifundishe pole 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 pole, jizoeshe. Idha dakhala Ramadhan, ambao ndio shahr wa kusoma Qur'ani zaidi, yuwaffiqu Allahu lak, Allah atakuwafikia. Vile vile katika matayarisho ya Ramadhani ya kimwili, at-taqlil min as-sawarif, wa hadha wallahi muhimun jidda. Yataka tupunguze jamaa vishawishi, hususan hadha zaman. Na saa hii kishawishi mkubwa simu, kishawishi mkubwa, tupoteza thaminu al-awqat, wakati wa thamani nudhi'aha kullaha fi al-jawal. Subhanallah, hata fi nahar Ramadhan tampata mtu wakati luzum الدعاء, وقت لزوم القراءة, futa simu. Subhanallah, la budda an tukhattit awqatak, wakati wa simu huu. Sasa unajua sasa si mwezi wa kawaida, wewe ingia mwezi hasa kipekee, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema ni wake, saumu ni yake, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Huu si mwezi wa kufanya machezo, saumu ni yake yeye. Kwa hivyo mwezi kama huu tukiingia, lazima tuwe na matayarisho ya hali ya juu, sio kuteza teza na masimu saa yote. Utafanya nini? Ma tuhaqqaq shay. Hizi sawarif, hizi mushaghilat yataka tupunguze. Kuranda randa masokoni saa yote, utafuta kile, ukitafuta kile, ukitafuta kile. Mata taabudu Allah? Usiku watu wako masokoni, michana wako masokoni. Subhanallah, mata taqra alquran, mata tad'u ad-du'a. Mpaka pia tujifundishe kuomba. Wangapi washinda kuinua mkono hivi dakika 5 toshaeka mkono? Mataawad. Kuanzia huku nyuma hajajifundisha kuinua mikono kuomba. Kwa hivyo hajui munajatullah iko vipi. Ramadhani ikifika ni shahru dua, ameinua mikono hivi, mpe dakika 5 atashashukisha mbio. Hawezi, hakuzoea, si mambo yake. Yeye ajua kubarizi, kupiga baraza domo huku na huku, hayo azungumza masaa hachoki. Lakini mwambie ud'u Allah, wallahi 10 dagaik, atakwambia sina la kusema, mikono ishachoka, tushukishe tena. Kwa nini? Hakuzoea. Hakuzoea wala hakujifundisha. Na ndio maana Ramadhani mwezi wa dua, yeye atashindwa. Lakini aweza kusimama kuspichi kule masaa wala hachoki. Kwa nini?
Qasa qalbuhu. Sasa hii ni dalili ya kuonesha moyo umekuwa mgumu, na hii laysa min sifati almu'minin, hii ni katika sifati almunafiqin. Almu'min yujahizu nafsahu lilmawasim al'azima kama haya. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. عباد الله، يقول الحافظ ابن القيم رحمه الله تعالى مبينا منزلة الصيام، قال رحمه الله: لما كان صلاح القلب واستقامته على طريق سيره إلى الله تعالى متوقفا على جمعيته على الله ولم شعثه بإقباله بالكلية إلى الله تعالى، فإن شعث القلب لا يلمه إلا الإقبال إلى الله. وكان فضول الطعام والشراب وفضول مخالطة الأنام وفضول الكلام وفضول المنام مما يزيده شعثا ويشتته ويقطعه عن سيره إلى الله تعالى أو يضعفه. اقتضت رحمة العزيز الرحيم بعباده أن شرع لهم من الصوم ما يذهب فضول الطعام وفضول الشراب ويستفرغ من القلب أخلاط الشهوات والمعوقات وأخلاط الشهوات المعوقة له عن سيره إلى الله تعالى، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين على المدينين، وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا للعمل الصالح فيه. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا للعمل الصالح فيه. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.